Mara ya kwanza toka mwaka 2012 leo wanaingia wakiwa pale kileleni mwa ligi.
Timu zinaingia uwanjani namna hiyo zikiongozwa na vijana wale waliobeba bendera ile ya FIFA ya FIFA Fair Play ikihimiza uungwana katika michezo. Mashabiki wa Young Africans hao wakitamalaki rangi za njano na kijani. Timu zimekwisha toka pale zikiongozwa na match commissioner ambaye ni Khalid Bitebo Zembwela, mchezaji wa zamani wa Pamba.
Kikosi cha Yanga unakiona pale, Ali Mustafa anarejea, aliwahi kuwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini Hamisi Tambwe yuko mbele pale akiwa amefunga tayari magoli 14, na lakini atakuwa naye pamoja naye
Na mfumo huu wanaotumia hivi leo,
mfumo ni 4-4-2, yuko pale Mbome, yuko pale mbele Ngoma, lakini utaona kwamba katikati pale jambo kubwa ni kwamba Nadir Haroub Cannavaro pamoja naye Kevin ndani hawapo, na wategemea Mbuyu Twite pale katikati.
kikosi cha wachezaji wa akiba cha Young Africans kikiongozwa na Deogratias Munishi na wachezaji wengine. Kwa mara nyingine Nadir Haroub Ali anaanzia nje kwa mara ya kwanza katika mchezo wa Simba na Yanga.
Hajacheza tangu Novemba mwaka jana, kwa hiyo wameona kiufundi sio vizuri kumweka hapa. Lakini kwa upande wa Simba unamwona Hamis Kiiza, mfungaji bora msimu huu mpaka hivi sasa, goli 16, atakuwa pale mbele pale akiwa ndio hasa matarajio pamoja na Ibrahim Ajib, lakini utaona kwamba mfumo ni 4-4-2 na golini pale anategemewa kwamba yule Akban akiwa pale.
Vincent Taban.
Kwa hiyo ni watu ambao wamezoea katika siku za karibuni, lakini kwa upande wa akiba
Nini kinakuvutia katika uchezaji wa akiba katika benchi hili la timu ya Simba ikiwa hakuna wachezaji wenye nguvu kubwa, ama unaweza kumtegemea nani hasa mchezaji mkongwe?
Musa Hassan Mgosi yuko pale, mzoefu na ameshafunga magoli kadhaa katika mechi za watani wa jadi.
Kikosi cha Young Africans wanajipa moyo na sasa kwenda kuanza mpambano huu wakiwa wamevaa jezi zao za rangi ya kijani kitupu, jezi ya kijani, kaptura zao pia ni kijani na soksi zao pia ni za rangi ya kijani, kiatu kila mmoja kikiwa na rangi yake. Ni mfumo wa siku hizi, wengi wanavaa viatu, kuna wengine hata anavaa kiatu kimoja cha njano na kingine cha kijani, kwa hivyo ni hiari yake. Uwanja umefurika kabisa, japo kuna mapengo ya hapa na pale, na hasa kule jukwaa la upande wa Urusi. Huyu ni goalkeeper wa Simba Vincent Aban ambaye anajiweka sawa, akiangalia zile gloves zake kama ziko barabara, anaambia wenzie tuko sawa. Ibrahim Migomba Ajib, mmoja kati ya wachezaji wa kuangaliwa sana katika mchezo wa leo.
Tayari amepachika nyavuni magoli 8 na amekuwa ni mtu ambaye ni tegemeo kwa upande wa Simba,
Mchezaji wa Zimbabwe Justus Majavi, mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka nje na wanatia chachu katika ligi ya msimu huu.
na wameonyesha kwamba ukiwa mchezaji wa kigeni unakuja, huwezi kukaa miongoni mwa wachezaji wa akiba, unakuja kwa ajili ya kucheza kwa sababu unalipiwa vibali. Sasa kama ni hivyo, kwa nini tukulipie vitu vyote hivyo pengine ambaye mchezaji mzawa hawezi kulipiwa?
Mashabiki ni wengi uwanjani wa kila namna, watoto, watu wazima, wanawake kwa wanaume, vijana kwa na wasichana pia, wengi tu wamefurika uwanjani hapa, na rangi ni nne tu ambazo zimetamalaki ndani ya uwanja huu mkubwa kabisa kuliko vingine vyote katika eneo zima la Afrika Mashariki. Rangi ni kijani na njano, ambao hawa wanashabikia ama kushangilia upande wa mabingwa watetezi Young Africans. Huyu ni Hamisi Kiiza ambaye ni Hamisi Tambwe.
Hamis Tambwe raia wa Burundi ambaye ameonyesha kabisa kwamba uwezo wake wa kupachika magoli hauna shaka yoyote. Mfungaji bora misimu miwili iliyopita, yeye ni kuweka mpira nyavuni.
Ye, kazi yake ni kuweka mpira wavuni.
Waamuzi wa mchezo huu wa leo, mwamuzi wa katikati pale ni Jonesia Rukyaa, huyu ni mjasiriamali, umri miaka 26, kutoka mkoani Kagera pale katika eneo linaitwa Buganguzi, na mara ya pili anachezesha mchezo wa Simba na Yanga au watani hawa wa jadi. Mara ya mwisho ilikuwa ni Desemba mwaka 2014, mchezo wa nani mtani jembe. Mchezaji Ramadhan Kesi, huyu mchezaji alisajiliwa akitokea Mtibwa Sugar, lakini alilelewa katika kituo kile cha TFF pale TSA. Golikipa Josephat Bulali, huyu mwamuzi wa namba moja msaidizi ambaye ni afisa uhamiaji akitokea kule Tanga, lakini vile vile ni mkufunzi wa waamuzi, ana beji ya FIFA toka mwaka 2008, ni mmoja wa waamuzi waandamizi kabisa katika soka la Tanzania. Samuel Mpenzi kutoka Arusha ni mwamuzi pia wa FIFA ambaye ni mwamuzi toka mwaka 2008, ni mmoja wa waamuzi waandamizi pia mkufunzi wa waamuzi, ni mwamuzi namba 2. Jonesia Rukyaa, binti wa umri wa miaka 26, mmoja ya waamuzi umri mdogo kabisa, lakini ana uzoefu, ana beji ya FIFA toka mwaka jana, amekabidhiwa majukumu makubwa kabisa kuamua watani wa jadi. Hebu tuone bila.